Lakini sisi Wakenya yenyewe, imagine tulidanganywa na wheelbarrow. Mtu kudanganywa na wheelbarrow. You know they used to say that ati wanawake udanganywa na chips. Unapeleka kwa hoteli ukanunulia chips na kuku, they get duped. Lakini sisi Wakenya kudanganywa na wheelbarrow. Eh? Jana niliona ile demonstration ya yesterday and I was like, so Kenya Kwanza people were so quick to blame it on Riggy G, right? And last year they blame it on Uhuru Kenyatta. I wonder, sisi tutalaumu hao mpaka lini? We just blaming somebody. We have to blame someone. You know, things happen, you say it's Uhuru. Things happen, you say it's Riggy G. And then watu wengine wa Kalenjin siku hizi wanalaumu wa Kikuyu. Like, hey, wa Kikuyu ni tribalist. Kwani hawakuona Ruto ni Mkale wakati walipigia yeye kura? Give me a break. You know? Alafu naniambia, oh, ati because Riggy G alikuwa naibu rais. Okay, well and good, right? So, Kimani Ichung'wah ni kabila gani? Huh? Deputy President ni kabila gani? Wacha kudanganya Wakenya. Just accept the responsibility of bad leadership and do not blame it on somebody else's. Kumbuka Ruto alikuwa naibu rais, and when he was a deputy president, things weren't going on well. Eh? Nyinyi mliimpeach Riggy G, lakini Uhuru Kenyatta hakuimpeach Ruto for the same kind of argument, because Uhuru Kenyatta aliziwa Kenya, aliomba Wakenya, please, my people, my fellow leaders, let's stay away from politics. It's not time for politics. But what was Ruto doing? He was politicking 24/7. But Uhuru Kenyatta hakuimpeach yeye. Anyway, ile mambo tutaona kwa hii mji inaitwa Kenya ni ajabu kweli kweli. So sisi wa Kalenjin tunaanza ku It's only 2 years ago when every Kikuyu voted for Ruto. They did not even talk about ye being a Kalenjin. And right now you are blaming them, calling them ati wao ni tribalist when they complain about common things that every Kenyan is complaining about. But we're just saying Kikuyu. Yeah? Last demonstration, Uhuru Kenyatta. This demonstration, Riggy G. Mutakoma lini kulaumu watu? Even people that have shown you, that have shown that they can vote for anybody, a Kalenjin or whoever. Hii ukabila, usifikirie kwamba when you are pointing your finger on Kikuyu people saying that they wao ni tribalist, remember you are tribalist, number one. I can tell you everything that I hear from Murkomen. No, leave alone Murkomen. Sijai sikia Murkomen akitumia those kind of semantics. But Sudi, every day, akisema, oh, ile kikimalena sijui makimalena Musa, even Ruto mwenyewe. Nani aongei tribalism? Eh? Kuanzia Ruto mwenyewe, Sudi, Mandago, all of them tribal, including Aaron Cheruiyot ameongea juzi juzi kwamba unajua serikali ni yetu, eh? Sisi ungerip serikali nenyo serikali. Come on, give me a break. Nyinyi wote wa kabila, and then you have audacity to point fingers on other people claiming that they are tribal. You gotta be kidding me.
Kitu ilidanganya William Ruto ya kwamba nunua Raila Odinga, chukua Raila Odinga umweke kwa mfuko, umemaliza maandamano yote hii Kenya. Chukua Raila Odinga umweke kwa mfuko yako, umweke kwa serikali yako, umemaliza mtu yeyote. Hakuna mtu yeyote anaweza pinga serikali. Kama ni maandamano, Raila ndo baba ya maandamano.
Kama sijui ni kupinga serikali, ndo Raila ndo baba ya kupinga serikali. Sasa leo hii William Ruto anashangaa, ako na Raila, ako na Junet, ako na Joho, na maandamano zenye anajionea hii Kenya ni kubwa, ni mzito na ni kali kuliko mpaka zenye Raila Odinga alikuwanga anapanga. Raila Odinga naye on the other hand, jamaa ameshtuka, yani hii kitu inafanyika bila mimi. Yani hawa watoto wamejipanga, wanaangaisha Ruto yenye tuko Kilifi, baada tuogelee kwa maji ya chumvi tukiona wasichana warembo kwa amani. Ile kitu tunakutana nayo hapa ni stress ya kwamba Capital City kumewaka. Wamejaribu mpaka kuzima TV, wanapata hata kuzima TV bado haizuii ukweli yenye inaendelea. Wakajaribu mpaka kuchezea na network ikuwe weak, wakapata bado hata network wakiweka Safaricom na Airtel na ma wifi zikuwe weak, bado revolution inakuwa televised. Raila Odinga, Raila Odinga, Ruto anaenda na unaenda na yeye. Raila Odinga, hii maandamano tulianza bila wewe, itaendelea bila wewe, itaisha bila wewe, na kwa neema ya Mwenyezi Mungu tunaenda kushinda bila wewe, Raila Odinga. Raila Odinga, wewe ni tapeli, wewe ni mkora, wewe ni muongo, na wewe ni kila kitu mbaya kwa hii nchi. Raila Odinga, usikuje kutuambia tungojee 2027 na Chris Msando hajaipata haki. Raila Odinga, usituambie tungojee 2027 na Jacob Juma hakuwaipata haki. Raila Odinga, usingojee tuambie tungoje sijui mpaka uchaguzi inakuja na Baby Pendo mpaka leo hii mama yake analia. Hii generation yetu, hii rika yetu, sisi si wajinga, sisi si wasaliti na sisi si walafi kama wewe Raila Odinga, muongo, mkora. Raila Odinga, wewe Mungu alikuona, na Mungu kwa sababu alikuwa anapenda hii Kenya, ndo maana alikuzuia 2007, 2013, 2017 na 2022. Raila Odinga, Mungu anajua wewe ungekuwa rais, hii nchi ingekuwa mbaya mbaya sana hata kuliko venye iko saa hii. Raila Odinga, hatukuhitaji, hatuhitaji ushauri wako na hatuhitaji usaidizi wako. Kula ushibe na ujifunze adabu. Ukiwa kwa nyumba ya jirani, ukipatiwa chakula, kabla uongeze chakula, lazima useme kitu mzuri ukiongeza chakula. For example, tunajua sahii unakula, ndo maana ukiongeza chakula unasema hey, ongojeni 2007 hatuna nchi ingine. Hata sisi tunajua hatuna nchi ingine. Na Raila Odinga, wewe venye umesaliti watoto wetu na damu zao zimemwagika na bado zinazidi kumwagika, tutakuja kukumbusha watoto wako kina Winnie na kina Raila Odinga Junior, na tutakuja kukumbusha mpaka watoto wa Raila Junior na watoto wa Fidel kenye babu yao aliwahi fanya, msaliti wewe. Serikali mume withdraw security ya Babu Owino, munataka ku withdraw security ya Kalonzo Musyoka, munapanga kushika Rigathi Gachagua, munapanga kuvamia Ndegwa Njiru. We are telling you, we are warning you, we are reminding you the consequences of touching Kalonzo Musyoka, Ndegwa Njiru or Rigathi Gachagua. The consequences are better imagined than experienced. Raila Odinga unaaibika. Raila Odinga umeshindwa kukula na amani kwa sababu kitu ilidanganya William Ruto, akisha kushika amemalizana na kila kitu, anaweza iba, anaweza ua, anaweza fanya kila kitu mbaya na amani. Raila ulishindwa, Raila utashindwa, na sisi hii wenye Raila tutashinda, na Raila hii Kenya itakombolewa bila wewe. Kila kitu mzuri umewahi fanya inaharibiwanga na ulafi yako na ujuaji yako yenye jai kukusaidia wewe mwenyewe. Raila ulishindwa kujisaidia, hauwezi saidia William Ruto. Raila ulishindwa kusaidia Wajaluo, Hauwezi saidia William Ruto. Raila ulishindwa kusaidia Kalonzo Musyoka, ukasaliti Kalonzo Musyoka. Wewe uko na rafiki wewe? Raila Odinga, uko na rafiki? Raila Odinga, ushaisaidia mtu? Raila Odinga, ushairudisha mkono? Raila Odinga, hata uko na adabu? Raila Odinga, usijifanye nothing, nothing. Kula ushibe, uondoke uende. Mkora wewe. Kula mkienda. Kula mkienda. One term. One term. One term, kula ukienda. One term.
From today, I am withdrawing my support from Raila Amolo Odinga. I've come to realize this is the definition of poverty in our community. I've supported this mzee for all along that I can remember. Since 207, since today, nilianza kusupport Raila Amolo Odinga during maandamano ya kwanza yenye nilienda maisha yangu ya Okoth Mwanga na Orengo when I was siding with Raila Amolo Odinga. Since then I've been supporting Raila Amolo Odinga all along. He has done good, some good to this country. But yesterday proves to me this mzee only doing these things for his tumbo. Yeye kitu anafikiria ni tumbo yake. Because I'm a Luo. And you people are telling us that we are in government, the government that is killing our own, the government that is not even inainua our own, inainua watu wao. As much as you're telling us, look at the group of in Kisumu that were saying, "Oh, we don't want maandamano in Kisumu." Who are they? Where do they live? Katika vitongoji duni. They live in slums. The Nyanza politics is there kutudidimiza, just to make sure they build their buildings and sisi umebaki tu hapo maskini mpaka siku ile utakufa. You don't empower Luo kids, una empower watu wengine. Sasa unatembea na kina Junet Mohamed. Junet Mohamed is not a Luo. Unatembea na kina nani? This guy anaitwanga juu wa manywele nywele, Ledama. Those are the watu wanatembea nao, and he empower them. And when he goes to out of the country, he goes with these people to make connection. Hataki Mjaluo. Raila Amolo Odinga hata wakati wa kucampaign, the chief campaigners wake hataki Mjaluo. He avoiding us Luos na sisi ndo tunamkufia. From now on, I will not support Raila Amolo Odinga.
You are watching Wasos TV.